Alright, ladies and gentlemen. Zimebaki dakika 3 tuitimie 8:30 ambapo tutaingia kwenye exclusive interview. Kina nani wako mjengoni leo? Kaa kwa kutulia, tulia. Ongeza sauti ya redio yako afu utulie. Uweze kwenda kusikia ninazungumza na waimbaji hapa ambao wameshafika kwa uzuri sana. Unaweza ukasema nao vizuri pia tukaanza kuzungumza kwa uzuri sana kupitia huduma yao na vitu kadha wa kadha. Natamani sana kila mmoja awe makini sana, alafu tutakwenda kuwauliza maswali kwa pamoja. Niko na Devota Severian pamoja na Bedola Charles. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Hongereni sana kwa huduma.
Asante.
Asante sana.
Wow. Bedola, kwa vizuri?
Naam, niko vizuri.
Safi sana. Wimbo ambao mmewachia mpo pamoja.
Ndio.
Labda Watanzania waweze kufahamu Devota Severian ni nani?
Ni kama rafiki yangu tu, ndio tulikutana studio. Basi kwa kuwa ni mwimbaji mwenzangu, kwa tu nadhani tukaongea mambo mengi kwa ajili ya uimbaji, uendaji huko mbele.
Okay. Okay.
Ndio.
Na kwenye thank you idea ilikuja kutoka kwa Devota ama kwa Bedola?
Chinedu. No, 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 no.
My everything, my everything, my God. Oh, oh, oh.
Thank you Papa, every day umenifanya kustawi.
Ilitoka kwa Devota.
Ah, yeye ndo alileta hiyo idea. Thank you.
Ndio, kwa sababu ndio kanishirikisha kwamba hiyo nyimbo tuiandikie.
Okay. Muimbe pamoja sasa, muimbe pamoja.
Ndio.
Okay.
Tukabagini sasa kuiweka pamoja ili kuiandika kwa pamoja na kwenda studio.
Aha. Kwa hiyo alivyoileta mkaivunja vunja.
Ndio, kwanza kabisa hiyo beat haijatoka hapa.
Aha, imetoka wapi?
Hiyo beat naona producer wa Ghana, Access Afro.
Okay.
Kwa aliona kwenye channel yake ya Devota.
Sasa. Okay.
Kwa ndo akawa anamtafuta kwamba bana nina beat
Okay.
mnaweza mkaendana kwa uimbaji wako unaoimba, mnaweza mkaendana.
Sasa.
Kwa ndo alivyomtumia hiyo beat, alimtumia kwanza alafu beat ya demo.
Ndio, ndio, ndio.
Alivyomtumia basi hiyo beat tukaipenda kwamba tuifanyie kitu.
Aha.
Baada ya hapo tukamtumia nili tulivyo record, kumtumia voice, akaifanyia mixing kila kitu ikakamilika.
Sasa. Okay.
Basi akawa ameweka vizuri beat, ndio hivyo beat imetoka huko Ghana.
Oh, biti limetoka Ghana.
Haijafanywa hapa. Ndio.
Jamani, mmesikia hili biti sio la kibongo bongo hapa Tanzania. Biti litoka Ghana hili. Eh? Sawa. Wimbo upo kwenye YouTube channel ya Devota.
Ndio.
Kwa nini huku? Kwa nini siwe kwa Bedola?
Bedola bado sijapata na nili sija, unajua kwa mara ya kwanza tuliona sina kwa sababu tulikuwa tunatumia hilo jina moja la Devota Severian.
Huna YouTube? Huna YouTube? Ah, okay. Okay.
Tulitaka kuweka kama grupu. Tulikuwa na idea hiyo.
Okay.
Japo tujailitia jina, lakini tulikuwa na idea kwamba tuweke grupu. Kwa sababu watu wetushauri baada ya kuisikiza hii nyimbo ya Thank You, watu wakatushauri kwamba mnaoneje mweke grupu la watu wawili kama kana Vikenzo wanavyofanya kwenye tasnia ya Bongo Flava.
Ah. Oh yes. Yani la watu wawili. Okay. Kwa hiyo mngetengeneza jina lingine au mngetumia haya majina yenu? Hilo group.
Kwa sasa tumeona kwamba tutumie tu majina yetu, ndio maana hatuweki Devota featuring si nani, tunaweka Devota na and Bedola, ndio kitu tunacho Bedola.
Ah, okay. Ah, okay, yeah. And okay. Devota Severian and Bedola Charles.
Ndio, ndio.
Okay, safi sana. Nimefurahi kusikia hivyo. Ndio project yenu ya kwanza hii?
Ndio.
Okay.
Japo tuna nyimbo nyingine ambayo tuliachia juzi juzi ya wazazi.
Ndio. Ya wazazi.
Ndio. Kwa hiyo tuna project mbili tu ambazo tumefanya naye pamoja.
Okay, na nyinyi mmefanya pamoja. Okay. Safi sana.
Ndio.
Tumsikie Devota pia. Vizuri sana. Devota Severian, ni kwamba wewe ndio umeleta wazo la thank you. Hebu tuambie ilikuwaje kwaje? Kwa nini thank you? Yaani ulikuwa kwenye mazingira gani mpaka ukapata hii message?
Thank you Papa, every day umenifanya kustawi. Yeah.
I wanna to see you, let me look you. I wanna to see you Papa.
Kwanza mimi namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Nililala usingizi wa mchana. Baada ya kushtuka usingizi, nikasikia yani moyoni mwangu nasema Mungu asante.
Oh yes.
Ndio baadaye nikawasiliana na huyu nikamwambia kuna kitu kinanisumbua.
Ndio.
Natamani niimbe nyimbo ya kumwambia Mungu asante.
Okay.
Yeah.
Wow.
Asante, asante, ilikuwa inatembea sana kwenye nasikia asante, asante.
Sana sana. Yaani nilivyotoka hivi usingizini, neno hili likaja, yani likanivuruga sana.
Okay. Sawa. Bedola anasema baada ya kumfikishia message mkakaa chini sasa kutengeneza.
Yeah.
Okay, ulikuwa una picha kwamba mtaimba kwa melodi hii ambayo tunaisikia ama ilikuwa iko melodi gani inatembea kichwani kwako?
Baada yeye huyo Afro kupata nanilii kufuatilia kwenye channel yangu, ndo akawa ameniambia kwamba ngoja nikutumie beat fulani.
Aha. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa baada ya kupata hiyo idea ya thank you, ndo nikamwambia huyu kwamba kuna beat fulani nimetumiwa na jamaa fulani.
Oh yes. Okay, okay.
Akasema hilo liko poa.
Sawa.
Tukaliweka tukaanza hivi.
Mkaishi nalo. Kazi nzuri na tumeipokea vyema sana. Miezi miwili lakini kuna wazazi tena mmetuletea. Wazazi imeshaingia YouTube?
Ndio.
Wazazi kwa YouTube.
Ndio.
Okay, nataka kujua sasa itakuwa na mwendelezo, tutaendelea kupokea kazi juu ya kazi na nini huko mbele, Devota?
Ndio.
Okay. Sawa. Maana yake si unajua kuna magrupu haya na alpha haya na omega.
Ndio, ndio, ndio.
Linaenda tan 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 tan. Bedola na kazi zake amekuja hapa Magupa, mimi nimekuja bwana. Devota naye anakuja kivyake. Kwa hiyo nyinyi kazi zenu ni za pamoja.
Ndio maana tujaita kundi.
Oh yes.
Unajua kweli unachokisema mheshimiwa, makundi yanaharibu sana.
Ndio.
Kuna mwingine anataka uwe kama wewe kama wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hatujaamua tujiite kundi. Ndio maana hata kama kundi na kuna mmonyoko fulani bado litabaki bado vile vile ni Devota Severian. Ndio maana hatukuweza kujiita kundi kwa sababu tunajua huko mbele kinatokea nini.
Oh yes. Sawa sawa. Oh yes.
Ndio, ndio mheshimiwa.
Safi sana. Mambo ni mazuri kweli kweli jamani. Humu ndani niko na watumishi wa Mungu ambao wanafanya vizuri. Kwa wimbo wa kwanza kuusikiliza, umeona biti kali, idea kubwa, thank you. Lakini good news ni wazazi.
Mazuri mmenifundisha nimjue Mungu, mmenisomesha salama, mmenilea kwa upendo. Sina cha kuelezeni, naomba Mungu mwenyewe awalinde vyema.
Hey!
Sina cha kuelezeni, naomba Mungu mwenyewe awalinde vyema.
Wazazi. Tunasema na nyinyi wazazi.
Mungu afungue mibaraka kwa yale mema mlionitendea.
Mibaraka tele. Wazazi, wazazi.
Mmekuwa nami pamoja kwa upendo.
Haya jamani, hii ni zawadi nzuri sana kwa ajili ya wazazi, na mara nyingi waimbaji wamekuwa wanaimba, unakuta tu wimbo unaitwa wa mama peke yake. Mama mama, afu baba huwa haimbiwi sana ujue.
Ndio.
Nyinyi mmeamua kuimbia wazazi kwa ujumla.
Ndio.
Ndio.
Idea nayo ilitoka wapi?
Kwa Bedola.
Bedola mwenyewe sasa kashusha jambo. Bedola, umewaza nini juu ya wazazi?
Kwanza kitu kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wazazi, mama ni mzazi na baba ni mzazi.
Oh yes. Ndio. Kabisa.
Lakini mimi niliona watu wengi wanaimba sana mama, lakini tukumbuke hata mzazi pia.
Mama.
Bila mzazi mimi nisingewepo hapa. Lakini pia bila mama nisingewepo hapa.
Ni kweli kabisa.
Na kwa nini nimesema hayo?
Hujakosea.
Wazazi pia wanaajibika sana katika malezi ya watoto.
Kabisa.
Japo wazazi huwa hawakai sana, yani baba huwa hakai sana nyumbani kwamba watoto wameshindaje, wamefanyaje, wamekula nini.
Yeah.
Lakini anaenda kuhangaika ni baba kwa ajili ya kuleta nini chakula, ni baba.
Okay.
Kwa sasa nikaona basi niwaimbe wote kwa sababu wote wana utashi mkubwa kwangu na wana upendo mkubwa kwangu.
Oh yes.
Nikaona kwamba hii idea ngoja niitumie ili ifikishie watu.
Kabisa.
Kwa sababu wote wanasadikika. Ina maana ni uwepo wa Mungu alifanya hivyo wawepo wote. Unaona?
Na hakika imefika kwa sababu kuna mtu anasema anafarijika sana kusikiliza wimbo wa Devota wa wazazi. Hongera sana kwa kweli, Mungu awabariki.
Asante sana.
Wow, imekaa vizuri sana. Jamani, mnaruhusiwa kuuliza maswali. Devota na Bedola wako humu ndani vizuri sana.
Ndio.
So kama una chochote kwa ajili yao, ziko project mbili kubwa sana. Thank you pamoja na wazazi.
Ndio.
Wazazi na siku 7 tu.
Ndio.
Lakini ni audio. Vipi mpango wa video?
Mpango wa video unakuja, wala wasipate shida.
Oh yes. Okay.
Tupo kujiandaa vizuri.
Safi sana.
Unajua hii jambo inatakiwa, hii ni nyimbo kwangu mimi naweza nikasema, na huwa napenda sana kujibu kwamba hii ni nyimbo ambayo inafikisha ujumbe. Kwa hiyo tuwezi tukaachia tu hivi audio afu lazima tujiandae, tujiandae watu wapate na nili, wapate nani message vizuri, waone kipi kilichoandaliwa.
Oh yes. Huwezi kukurupuka. Upange. Wow. Sawa sawa.
Ndio.
Devota, baada ya kuletewa hii idea na Bedola, uliipokeaje?
Mimi nilifurahi sana.
Ulifurahi kuhusu wazazi.
Sana.
Okay.
Wala sikubisha chochote.
Na hii verse yako ameandika Bedola ama alikupa uhuru uandike wewe mwenyewe?
Tulikuwa tunachangia pote.
Kwa mnachangia. Okay, sawa. Tu baada ya wazazi, tayari kuna wimbo mko mnaandaa au mmeamua mtulie kwanza na wazazi?
Hapana, kuna nyimbo nyingine tunaandaa.
Mnaandaa. Wewe kwa asili ni mpole mkali, watu wanavyosema.
Mpole.
Mpole. Okay, bro, pole.
Mimi nikisema mpole, mimi nadhani hata wazazi wangu wananigundua hilo.
Oh yes.
Nina hasira ya papo kwa papo, lakini sina ile hasira ya kuweka sana moyoni.
Ah, yapo kwa baba. Haumalizi siku nzima. Yaani kama umekasirika kinaisha siku hiyo.
Mimi ya kuweka moyoni sinaga. Ninaweza ukanichokoza hapo hapo tukamalizana, lakini pia na hasira nzuri, sina hasira ile ya kupiga mtu, si ya kupigana mtu.
Imeisha. Kuna hasira nzuri kumbe.
Naweza nikakukunja au nikalia mimi mwenyewe afu hasira ikawa ime
Ah, Bedola umetuletea hasira yako nyingine. Hasira nzuri.
Lakini kwa kuwa tumeshamsogelea Bwana Mungu, yani Mungu mwenyewe tayari amesharekebisha mambo fulani, mambo yamekuwa vizuri.
Yes. Okay. Safi sana.
Ndio.
Hutakiwi kuchukuliwa.
Maana ukiwa ndani ya Yesu kuna raha. Kwa hiyo nashukuru amepunguza.
Alafu hasira unajua inakaa kifuani mwa mpumbavu.
Ndio, ndio. Kwa hiyo kuna vitu Roho Mtakatifu amevipunguza kabisa.
Okay.
Ndio, ndio.
Okay. Hawa wapole nao wakichukia wanakaaga na vitu.
Ndio. Hao ndo shida.
Vipi Devota? Wewe unakaa siku nzima na kitu?
Hapana. Hapana.
Okay. Kuna mwimbaji huwa unamtazama na unampenda katika uimbaji wake hapa Tanzania? Devota, naongea na wewe.
Napenda sana kumfuatia Mercy Masika.
Mercy Masika yuko Kenya. Sio Mtanzania yule.
Oh. Nikajua ni Mtanzania.
Wewe unajua Mtanzania?
Ndio.
Hey, wewe unakaa wapi? Mercy Masika Mtanzania. Okay, sawa. Ukimtoa Mercy Masika ama wewe usikilizi wenzako?
Nasikiliza vizuri tu.
Okay, kama usikilizi unasema mimi sisikilizaji bwana.
Nasikiliza sana tu. Boni Mwaitege ndo namfuatilia na yeye.
Aha, okay. Mwaitege. Hatari. Hey, Bedola.
Mimi mwanamuziki yoyote wa nyimbo za Injili ambao akija kwenye mfumo na akaleta mambo na yakaokoa watu fulani au akaimba vizuri na akaenda, huwa nampa appreciate kwamba anaweza na huwa ananiwia nimsikilize, kwa sababu mimi niliye chini najifunza nini ili niendelee kusikiza zaidi.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kwa mimi mtu ambao amefanya vizuri, mimi na appreciate, nampa 100 kwa 100.
Nani yuko kwenye mfumo sasa hivi hapa Tanzania?
Kwa sasa hivi Luaga anakimbiza
Luaga. Joel Luaga.
vizuri.
Wow, safi sana. Production iliyofanyika kwenye wimbo wa wazazi amefanya nani?
Amefanya na nili Jozan.
Josan. Okay, na ile thank you
Thank you ndo Ghana.
Ghana.
Ndio, ila tumerekodia
Yaani nataka studio mrekodia hapa. Hiyo thank you.
Aha, ni kwa Master Keys.
Okay.
Ndio.
Alilikubali lile beat na yeye. Manake maproducer kukubaliana vitu vya mwenzake.
I say.
So,
Kwanza akasema, sasa hii biti vipi na kuaje kuaje?
Alielewa yani kwa kifupi.
Alielewa.
Sawa na hao madirector kina Kamona.
Ndio.
Eti umletee video akwambia eti hii kali. Anaichambua.
Ni kweli kabisa sema ndio, kwanza ni fundi.
Anakwambia mbona hapa kuna kivuli. Kwani hakuona. Umeona bwana?
Director Kamuna ni fundi. Kwa sana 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 sana.
Fundi huyo yuko kazini. Okay, sawa. Devota, una furaha kufanya kazi na Bedola?
Sana.
Ni mtu aina gani kwenye kazi? Kwa mfano mmeenda studio, yukoje yukoje?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri, sio msumbufu.
Hapana.
Okay.
Anapenda tu ufanye kitu kizuri.
Okay.
Hawezi kukubali ufanye kitu kibaya.
Sasa ukikosea mnarudia.
Lazima kurudia hiyo.
Hatari sana. Okay. Safi sana. Live music sasa hivi imechukua nafasi kubwa sana. Mna mpango wa kutengeneza tukio lolote la kuimba live nyinyi wawili?
Ya, tuna mpango huo.
Ya, mtuletee kitu fulani mnaimba live and pamoja.
Ndio.
Wow, safi sana. Kila mmoja nafikiri ana maono yake ndani. Sidhani kama eti wote kwa sababu mnafanya kazi pamoja kwamba wote tuna maono ya wote. Itakuwa na nili. Bedola, ukiwa kwenye tasnia hii, kuna picha gani unaiona mbele wewe kwako?
Naam. Kwanza kabisa picha ninayoiona mbele mimi.
Ndio.
Nimeona waimbaji wakubwa kama waimbaji wakubwa. Sawa, tunaimba ni huduma ya Mungu, kutangazia watu neno la Mungu, lakini mimi napenda siku moja Mungu anisaidie nitakapofikia viwango kama kina Mwangila, kina Ruaga, kina Goodluck, mama yangu Lozi.
Oh yes. Oh yes.
Napenda nivuke hata mipaka ya nchi kufanya kolabo na waimbaji wenzangu ili kwa ajili ya kuiheshimisha Tanzania kwamba na sisi wa dini tupo, na sisi wa dini tunatangaza, sio kutangaza nani habari njema hapa hapa ya Mungu, hata mipaka ya nchi tunaweza tukatangaza, tukavuka na tukatangaza.
Okay. Kweli. Ndio. Sawa sawa.
Kwa nina idea hiyo kwamba siku moja nitumbuize nchi mbalimbali, kwamba mtoto wa Tanzania wa dini ametoka Tanzania ameenda kutumbuiza nchi nyingine za nje.
Okay. Wow, hiyo nimeipenda. Ndio. Okay.
Kwa hiyo italeta kwangu mimi, italeta kwanza furaha kubwa, na pia naomba Mungu anipiganie kwa jambo hilo.
Sawa. Okay. Binafsi umewahi kuwa na nyimbo zako za kwako tu kama Bedola kabla mjaungana na Devota?
Kwanza mimi nilikuwa mwana Bongo Flava.
Okay. Fanya sana Bongo Flava.
Ndio, na nimerekodi nyimbo nyingi na nishai kuchukua hata mshindi namba 1 pale Mbeya.
Ah, okay. Ulikuwa una shindano gani?
Ndio, kwenye Bongo Flava.
Ulikuwa una shindano gani?
Ni tajiri tu mmoja alitoa, ndio alitoa tangazo.
Ah, okay. Imba sana nyimbo za mapenzi nini?
Tumeimba sana.
Tari sana.
Kwa sasa ilitokea mtafaruko, kwa hata kile kichecha tukupokea.
Eh? Ndio. Okay.
Kwa basi kwa kuwa nikasema kuwa mimi nimeshachukua hichi kitu, basi mimi najiweza.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo wazazi wangu hawakupenda hicho kitu niimbe Bongo Flava.
Ndio.
Unajua unapotoka na nyimbo za Bongo Flava afu unaweka kwenye nanili, kwenye ufa ndani. Baba alikuwa anafoka sana, sitaki hizo nyimbo.
Du, si mchezo.
Unaona? Sasa wewe unapenda hicho kitu lakini bado baba anaumia, afu wewe mwenyewe ndani ya roho inakusuta, inakuumiza.
Hapendi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona basi anyway, basi ilifika mpaka muda mpaka nikaamua tu basi ni sio kuamua, niseme tu kuna kitu fulani kiliniingia kwamba basi na mimi nikajikuta kwenye naimba dini.
Ndio. Basi bwana. Okay.
Kwa hiyo niliposikia mzee nilitubu, ndio nilitubu.
Ulitubu? Manake unasio tu unaacha afu unahamia huku.
Maana kwa sababu wazee wangu ni wako sana, ni wa wokovu sana.
Wameokoka.
Wameokoka. Kwa hiyo sasa kwa mimi ikabidi niokoke.
Kwa hiyo ukaokoka. Okay. Ulikuwa una mpango wa kuokoka?
Mimi Mimi kwa masharti yote ya nyumbani nilikuwa nayafuata, lakini sasa
Kikawaida tu. Sawa. Ndio. Wewe kama unaipamba hivi.
yani ile tatizo kwamba hawapendi kusikiza kitu changu, yani kama talenti yangu ilikuwa inanuia sana ugumu.
Oh yes. Okay. Sawa.
Kwa sasa nilivyo mkabili Yesu, nilipo
Ulimkabili? Ah, wewe una nguvu wewe.
yani kumkabili, unajua niliposhika saa pindo la Bwana Yesu.
Ah, okay. Ah, ulipolishika.
Yeah, nilivyogusa basi ndo nikaamua sasa nimwimbie Mungu na wazazi wangu, na ina amani sana na wazazi wangu, kwa sababu wazazi wakiwa na amani ni kitu cha furaha sana, kwa sababu mwana mpumbavu ni mzigo kwa babaye, unaona.
Sawa. Ndio. Okay, na una amani. Amen. Ndio. Safi sana. Sawa.
Kwa hiyo nikaona wazazi wangu wame appreciate hili jambo, na mimi furaha ya moyo ikarudi.
Sawa.
Ndio.
Kama wazazi wako wangependa zile bongo flavor zako, ina maana hadi leo ungekuwa huko kule.
Ndio.
So umesema unataka furaha ya wazazi.
Ndio, lakini sasa ni Mungu naona alifanya hivi kupitia wazazi.
Sawa. Kupitia wazazi. Devota, wewe una nyimbo zako mwenyewe binafsi kwenye YouTube channel yako.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo Bedola amekukuta una nyimbo zako.
Ndio.
Okay. Unahisi baada ya kuungana na Bedola, wakati tayari una kazi zako nyuma, kuna sehemu utaenda?
Yeah, ninaamini.
Okay, sawa. Nimeona hapa kuna ni kwa neema ya kwako hiyo, ina mwaka mmoja hiyo. Iko hapo umetulia. Safi. Nafikiri na kuna nyingine nyingi, si ndio?
Yeah.
Kuna Jikubali, si ndio? Ya kwako pia. Safi. Kwa hiyo ndugu yangu Bedola, wewe hautafungua kabisa YouTube. YouTube itakayotumika ni ya Devota.
Hapana, nitafungua.
Aha, hapo sawa.
Nitafungua.
Mungu ni mwema, dunia imekuwa kama kijiji jamani.
Maana usipofungua sasa watu na mimi hapa namuomba Mungu nifike sehemu mbali.
Okay.
Sasa nitashindwaje? Lazima nipambane mpaka nifungue.
Na okay.
Ndio.
Devota, una neno lolote natamani kuambia wadau kuhusiana na kile Mungu ameweka ndani yako? Ni mpole huyu mdada. Hey, si mchezo. Hey.
Kwanza mimi napenda nimshukuru Mungu.
Okay.
Kwa hiki ambacho Mungu amenipa ni kitu ambacho nimekipambania nikiwa bado mtoto mdogo.
Okay.
Na nimeanza kurekodi mwaka 2018 na kushoot.
Ndio. Okay.
Natamani nifike sehemu.
Mi nipende tu watu ambao wananifuatilia na ambao wananisikiliza sasa hivi waendelee tu kufuatilia kazi zangu na hata pia kazi zangu ambazo natengeneza mimi na Bedora. Watapata vitu vikubwa sana.
Haya, hivi mnajua kwamba mnaimba vizuri sana. Wote nyinyi wawili mnaimba vizuri sana.
Amina.
Hey, kama alinisikilizisha leo, kama una jamani ni director hapa Classic. Alinisikilizisha kazi zenu nikasema, watu wanaimba jamani.
Ndio.
Mmetulia tu, mmejificha. Leo mmesikika. Na Fresh Gala haina ubaguzi.
Ndio. Ni kweli.
Tumewapokea na naamini kabisa wataendelea kuwafuatilia. Sasa kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje ili sasa turahisishe kazi?
Nashukuru sana.
Devota.
Napatikana kwenye platform kama Boomplay, Audiomack.
Ndio, digital platforms tuseme zote.
Yes, zote.
Okay.
Alafu Devotha Severian na YouTube.
Jina linalotumika? Sawa. Aha.
Yeah.
Sawa. Namba za simu, maana kuna watu wanataka waongee na nyinyi.
Yeah, zipo.
Watajie.
0752
0752 766 309.
766 309.
Msikilizaji, naomba yasio watoka hapo jamani, namba yule mwimbaji, taje tena.
07 52 766 309.
07 52 766 309. Sawa. Bedora ya kwako?
Ya kwangu ni 07 44 01 75 69.
07 44 01 75 69.
Ndio.
Kuna mtu anasema hawa wanapendezana sana, Mungu awalinde.
Sina cha kuelezeni, namuomba Mungu mwenyewe awalinde vema. Mungu atuweke baraka kwa yale mema mlionitendea. Mumekuwa nami pamoja kwa upendo wenu wa dhati. Mumekaa nami pamoja kwa ulezi wenu wa dhati.
Naomba watu wachache wa kuzungumza nao hapa 0714840400. Naomba watu wachache.